Hi my people, saseni, welcome back to our channel. I'm Susan Elian and guys, kuna historia yenye nilikuwa nimeongelea juzi ya dem anaitwa Glolin. Glolin is a Kenyan lady, alikuwa anafanya kazi za Saudi Arabia, akatuma pesa kimakosa zikaenda kwa mtu mwingine 413K zikaenda kwa mtu mwingine, so ikabidi aterminate contract yake arudi Kenya kufuatilia zile pesa. Kufika Kenya akakuliwa pesa na ma DCI na hawakumsaidia, but venye story ilienda viral, wakamwambia watamsaidia, like wakaingililia ya DCI wakaingiliana wakaupdate pale kwa Facebook yao na wakashika mwenye alikuwa ametumiwa hizo pesa. Okay, and tunawashukuru kwa kufanya hivyo, kwa kushika mwenye alitumiwa hizo pesa na kupromise ata dem atapata pesa zake. But now I have a question, guys, hiyo ilikuwa justice ama punishment? You know, hata mimi nimeona udem anaitwa Glolin anafurahia, nashindwa anacheka cheka nini. Glolin, if utawatch hii video, kindly niambie unacheka cheka nini? Weka mwanamke mwenye umeteseka Saudi Arabia ukipata hizo pesa zako, kindly tell me unacheka cheka nini ukisema umepata justice? We umeona we ukikaa vizuri hivi unaona kama umepewa justice? We ukikaa vizuri ujiangalie, unaona kama kuna justice umepewa, Glolin? Hmm? Guys, sahi tuko February na huyu dem kesi yake imesongeshwa hadi Oktoba. Oktoba na tuko February and you are just there unacheka cheka, DCI wamemshika, hey, DCI. Unacheka cheka nini? Hmm? Another thing yenye niko nayo swali kwa huyu dem anaitwa Glolin, kwani hiyo pesa huku umechokea? DCI hawajakufanyia justice na wewe unaenda kwa TikTok una update video kusema umesaidika. Umesaidika wapi haswa? Do you know that justice delayed inakwanga justice denied? Do you know that? Eh? Ama tu ni msemo tu, misemo misamiati tuachie wenyewe. Wanasemanga justice delayed is justice denied. Huko hapo unachekacheka tu na penya penya meno na unajua ni miezi ngapi? Hmm? If these people wanted to help you, according to me, hawa ma DCI wanajaribu kupiga huyu dem anaitwa Glolin punishment juu aliweza kutrendisha hii story kwa media. A lot of these our people in the government wanatakanga wakufanyie kitu but ukanyangia, but if utaipeleka kwa media unawaharibia kazi na unawahaibisha, so wanakufanyanga kitu like a punishment. So sasa wamekupiga punishment, huko hapo tu unasema walinisaidia, waliwekwa pingu. Hakuna DCI mwenye alishikwa. Mwenye aliwekwa pingu ni mwenye alikula pesa yako, si ndio? Mwenye alikula hiyo pesa ulikuwa umetuma wrong number. In fact the guy did nothing wrong, alireceive pesa ki wrong number. Okay? Mwenye alifanya makosa ni mwenye bado sahi ako free. Huyo mwenye alienda, huyo DCI alienda kukula hizo pesa half of it. Huyo mwenye alipewa hongo ya 100 100K akakula, huyo ndiye alifanya makosa. Another thing, DCI mwenye kuupdate hiyo kitu pale kwa Facebook alijaribu kucover, alicover hiyo makosa kabisa, amecover kila kitu, amecover. Ukiangalia venye ameexplain is like the person was trying to cover for that mess for Kasarani police station ama sijui DCI mess. Hiyo mess ilifanyika hapo, ma DCI wakakula pesa, sijui DCI wakafanya nini, sijui gari ya serikali ikaekeshwa mafuta na wewe. The person mwenye aliupdate pale kwa DCI, kwa page ya DCI alikuwa na cover hao watu, manake wote wako kimoja, and you are there unapenya meno unafurahia, eh? Unashukuru watu kwa kukusaidia. It's okay, ulisaidika, but ulisaidika now DCI wakakupiga punishment and now I doubt if utapata pesa zako. Imagine umeterminate contract sasa hivi venye uko Kenya hivi, mahitaji imekuja, kazi umekosa, sasa kurudi Kenya tena lazima uanzie ma process mingi mingi alafu unaambiwa kesi yako itasikizwa Oktoba, Oktoba tukiwa February. My sister, you should be crying for yourself. Unafaa kuwa unalia. And since you made a mistake kuenda kufanya video ukisema umesaidika, hapo ndo ulijikaanga. Heri tu ungefanya video according to me, wakati huo mtu alishikwa ama wakati DCI ilikutumia message, heri ungefanya video useme story imefikia ma DCI, but usiseme umesaidika kama hujapata pesa zako.
Usiseme utasaidika kama hujapata pesa yako, cause wakati ulifanya video ukasema umesaidika, ndo na wao kina ma DCI wakaenda waka update ati kesi yako itasikizwa Oktoba. Ikitolewa Oktoba itapelekwa December 2026. Hivyo ndo kesi kotini huenda. Wanaweza umeona hii kesi ya kina Jackie Maribe imepelekwa aje? Wewe umeona kesi imetolewa sijui 2018 sijui hivyo hivyo. Kesi huenda polepole sana. Sasa pesa yako tu si eti ni mtu amekushikia bunduki akakuibia, ishaanza kesi. Kesi ya nini hapo? Kuna transactions, ulituma pesa wrong number, ni mtu ashikwe afinyafinywe kidogo akulipe pesa zako. Why do these people complicate things? Hmm? Why do people complicate things? Mtu umetuma pesa wrong number, zenye zilipewa DCI zichukuliwe, urudishiwe hizo 100,000. Huyu mwenye kutumia pesa ashikwe na yeye afinyafinywe kiasi, akurudishie pesa zako, story iishe. Sasa wewe una agree hapo na kina ma DCI muende kotini. Munaenda kotini kusikiza kesi gani? What if the person mwenye ulitumia pesa atawin hiyo kesi? Cause ni kesi iko kotini, anaweza pata jaji mzuri, anajua lawyer mzuri, anajua kudefend wezi. Not wezi, huyo jamaa hajaiba. Anaweza pata lawyer mzuri mwenye anajua kudefend. Akipata lawyer mzuri ni kumaanisha that guy will be set free. Pesa yako imepotelea. To my opinion, tafuta process urudi Saudi Arabia. Sasa kukaa Kenya ukingojea hiyo pesa ni kama kukaa Kenya ukingoja mtu mwenye alikufa miaka zilizopita afufuke. Cause already washa kupiga punishment juu ya kutrendisha hiyo story na kuaibisha, kuexpose dirty secrets za maaskari wa Kasarani cause wameishi kufanyia watu hivyo. Hiyo ndo Kenya. Hiyo ndo Kenya. Hakuna venye kesi ya kitu simple ati pesa imetumwa wrong number watasema ati kesi itasikizwa Oktoba. Itasikizwa kesi gani hapo? Mnaenda kotini kukesi nini? Eh? Ulituma pesa, si ulituma? Sasa hiyo ndo maswali mnaenda, vitu zingine hata hazinimekiangi sense. Ah ah, my sister, anza tena process ya kurudi Uarabuni cause kesi yako iliisha kitambo. Kesi yako iliisha kitambo, hata ikifika Oktoba watakupeleka the next year. Wakupeleke next year but one. Utaishi kukesi juu ya 300K ama sijui 400K. Rudi tu Saudi, endelea tu, hata assume mtoto anazaliwa na anakufa, endelea kufanya kazi. Simple. Juu utafanya nini? The more unaketi hapo Kenya, the more unajipotezea time, the more pesa bado unatumia nyingi kuliko zenye unangoja. Ulituma pesa wrong number, saa hii hauna pesa. Uanze kupewa kazi ingine ya kutafuta lawyer umulipe. Anyway, mi naye sijui mambo na mimi sijui anything na sheria mimi nayo. We.